Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ukweli kwamba Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 2017 na mpaka sasa hivi mwaka 2018 kinaendelea kujivunia wanachama wengi sana, kinavuna wanachama lukuki kutoka vyama vya upinzani na zaidi ni kule Chadema. Yaani wanaokota kila siku SA, sio madiwani, sio wabunge, sio wanachama wa kawaida, sio viongozi wao akina Katambi na kadhalika. Sasa Humphrey Polepole bado anaendelea kutoa taarifa zinazowaumiza wanachadema, na kama ni mpenda Chadema damdam, basi anaposikia taarifa kama hizi najua kabisa anaumia kunako nafsi, lakini haina budi mimi kukuambia kwa sababu ndo kazi yangu. Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, ametweet leo kwamba leo madiwani wawili Iringa mjini na Mara Tarime wamehamia CCM. Katibu wa mkoa wa Iringa Chadema na katibu mwenezi wa wilaya Siha Chadema wamehamia CCM. Kuna kiongozi mzito ameomba kuhamia CCM. Tunatafakari kama tunamruhusu au la. Again, lugha za matusi tutafungulia wote walioomba waje. Polepole amekuwa akitumia sana hii kauli ya kwamba ukitukana tusi tunachukua kiongozi mmoja kutoka kwenu. Sasa katika Twitter zake nyingi anazozitoa, hii ni kama ya pili hivi, ama kama sikosei ni kama Twitter yake ya pili ya tatu, ambaye amekuwa pamoja na kwamba anaandika hivi kwenye Twitter yake, lakini anatoa tahadhari kwamba ninyi watu wa Chadema, sio kiongozi sio mwanachama, usije ukatukana. Ukinitukana tu basi tunavuta mwingine kutoka huko kwenu. Nakumbuka Twitter yake mara ya mwisho alisema watamvuta kigogo mmoja wa Chadema Dar es Salaam, na hii amekuja nayo tena akasema endapo wakitukana matusi, wale ambao vigogo walioomba hiyo nafasi watawafungulia milango, si ndio bwana? Ndo siasa ilipo sasa hivi Bongo Tanzania. Lakini tunaweza tukachangia kwa pamoja kwenye kisanduku cha comment, kadhalika unaweza ukalike ama uka dislike, si ndio bwana? Vile vile usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa sababu taarifa kama hizi hapa ndipo ambapo unazipata kila siku na kwa wakati.